Na ingine ambayo nitaongeza ni kuhusu wale watu wanaosema sema Wanyamurenge, Wanyamurenge. Hiyo hojo muifikishie Mheshimiwa Rais Fatshi Béton le Concasseur. Unaona bwana? Ile Uvira ile ukitoka pale Makobola mpaka ufike Kawizi, ile ni udongo ya Mwami Mlenge. Sasa hawa batu ya kutoka Uganda, Burundi na Rwanda benye balingia Mkongo, bengine beko muplene, bengine banajiita tuko bakongole ba Uvira, lakini habana territoire. Na ndio maana watu wenyewe habana ma territoire Mkongo, tuko nabo masispe sana, banatakiwa bakaguliwa tu baulize vizazi vitano kurudi nyuma kule. Ule Mwami Mlenge iko vrai Congolais, akwaja hata mfurero. Hakuna mtu Mlenge anakuaga mfurero. Yule Mlenge ni Mubembe ndugu yetu, na ile Uvira iko su bulongo yake, iko mubulongo yake ya ule chef de je ne sais pas si c'est de chefferie Bavira. Yule Mlenge ni Mubembe. Lakini sasa kulingana na batu kutoka mu manchi ingine banakuaga na ile anomali sehemu ya kusema Mlenge banaweka pale ku ele, banaweka re, ndio bana sisi ni Banyamurenge. Hakuna Mkongo mkwaji abita Banyamurenge. Ilikuwa tu mulima ya Mlenge, Mlenge, Mlenge ni mutu. Sasa ile eneo yake ndio kwa kule ndio kwa Mlenge, kwa Mlenge. Batu ba pale aba ba étranger ndio bakaanza kujiita sisi ni Banyamurenge. Hakuna abita Munyamurenge Mkongo. Batu wenye banaitwa Banyamurenge banaiba jina, ile jina ya Mrenge sio jina ya kelka ya mabita, ni jina tu ya mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Mlenge Minji. Mlenge Minji. Ukiingia mu nyumba za Bashimukinji, nyumba ya Mlenge utaenda kuta ile ni nyumba ya tano ya Mlenge. Na bale batu tunabajua vizuri. Kwa hiyo bale batu wenyewe wanajiita ni Banyamurenge, iwe bale Banyarwanda, iwe haba wengine banasema ndo Bafulero. Ile mulima inakuaga mulima ya Mlenge na ule Mlenge anakuaga Mubembe. Nataka niwaonyeshe hivi, na bulongo yake inaanza pale Makobola ya ngambo ya Uvira mpaka kule Kawizi. Mnasikia wa ndugu yangu? Si umwa mtu tu kwa sababu yuko na franga Uvira anasema Uvira ni ya kwetu, Uvira ni ya kwenu. Ile Uvira pia tena ni ya Babembe. Hata Kalemi. Amujuaji vile. Huku kwenye mnajenga aeroport Kisebwe wapi? Si ndio kwenye ilikuwa nafika territoire ya Fizi. Amujue vile. Abana. Msituonee kwa sababu tuko na ikala kimya, tunajua historia. Hata ule rais watu wanaweza muweka chini banamfundisha historia ya Kongo ya zamani. Parce que mwenye alishinda vita vya Deuxième Guerre mondiale alikuwa Mubembe. Alikuwa Mubembe, mbavu mwa ni Mubembe. Amujuagi vile. Na minara yake, mamonima yake iko Bruxelles, iko Berlin, iko kule Bonn, iko kule Paris, Dar es Salaam, Nairobi. Mamonima ya ule mwenye alishinda vita vya Deuxième Guerre mondiale 1943 1945. Amkujua vile. Tunataka tuwaambie kama Babembe sio bakutania tani. Ukitania na Mubembe unatania na Mungu. Unatania na Yesu. Parce que mulima Esau, le montagne Esaïe, montagne Esau, lokolo buchiwe Esau, mudunia mulima inaitwa Esau mudunia, iko Mufizi. Na ule Esau alikuwa mutu. Esau ndo anazala batu ba mingi. Anamzala Shipola mke wake wa Musa. Shipola ni jina la nani? Sio wa Babembe. Sasa kaka yake Shipola ndo anamzaa Yesu. Unaona Yesu ni nani vile? Amsomea hata Biblia kama ile vita inakuya ni ahadi za Mungu. Kwa hiyo hata yule namba moja akipewa hiyo nafasi, tunajua vita vya mwisho havijafika. Na vile vita vitakuwa vita vya kuua Wabembe. Dunia yote itajichanga ili iue Wabembe, lakini hawataweza. Ndio wataona nguvu ya Yesu. Kama hiyo example yenyewe waliona hapo tu, banatoka Uvira banaenda kule, banapigwa na watu wenyewe bajui. Unajua ile bombe ilitoka wapi? Batu walikesha kubilima. Banakesha wanasema Mungu azibu watu. Ndio unaona ile bombe na pengine nasema inatoka Kisangani. Kisangani wapi? Amujue siri mwe ya Mungu ya pale. Muikale chini mufundishwe. Na muulize wale wenyewe walileta vita ile mu 1996. Balikuwa nakutana na ba malaika, ba ange barefu kule. Biko na bisu vinawaka moto. Unaona?
Banakutana na vitu vya hatari pale. Mungu anatumia batu, anatumia baasi vitu vya hatari ili basi nyewe mwenye nchi, kwenye nchi takatifu. Usizarau Fizi kwa sababu unaona Wabembe wanakuwa kama vile wajinga wajinga, lakini Wabembe wana fahari nyingi. Wazungu wanawajua, Wajerumani wanawatambua. Sio nyinyi wa Afrika mnatudharau kwa sababu tunakula na nyinyi meza moja. Mbembe alikuwa mtu wa kufundishwa kwenye historia ya dunia. Naona bwana. Kwa hiyo cha msingi ndio hicho. Inatakiwa watu wakae chini wajue kinachokuja mbele ni nini, kwa sababu hawa wazungu hapa wana program ya Nouvelle Ordre Mondiale mu 2030, na avant watangaze ile Nouvelle Ordre Mondiale, il faut wafike kwanza kukichwa ile ambao Biblia inakwambia watakapofika kwenye kichwa cha pahali patakatifu ndipo utakapoona nini kinatokea. Na kichwa ya umungu ni Ubembe. Amerika mpaka akanyage pale tuone Amerika ni mzuri, ni mtu mzuri, anafaa vizuri, lakini atakapokuja pale pahali ataleta machafuko, ataleta ushetani, na ule ushetani ndo utasababisha vita vya sisi Wakongomani. Ikiwa nyinyi mtatuacha sisi Wabembe, itakuwa vita vya Wabembe na ulimwengu. Hiyo tunalijua. Ndio utakapoona malaika wa Mungu wanapigana vita sasa vya mwisho. Mtu atakuwa anasema neno, ndege anguka, na ndege inaanguka. Kama tulivyoingia kwenye maombi na kusema Mungu azibu wanaotaka kuja kuua watu Fizi. Na jambo likatendeka pale kwenye ardhi ya Ubembe, makao ya pale kwenye poro ya Kalundu. Ile pia ni Ubembe, usidanganyike. Ile yote, na ndio maana mtu akichokoza Mbembe, ukizarau Wabembe, Wabembe wamekuinua, alafu wewe ukawashusha kwa dharau. Tena unarudishwa Ubembeni ili uje uzaraulike vizuri. Hilo ndio nimetaka niwaambie, mkae mkasubiria maneno yatakao kuja mbele. Kuna mambo makubwa yatakuja mbele, maendeleo yatakuja, lakini ushetani utakapokuja, utakapofika pahali patakatifu, ndipo utakapoona Mbembe anasimamagaje. Unaona bwana? Ndio hivyo.